Tunasema pole kwa kupoteza your wife. We pray with you. Na vile speaker anasema, na sisi wote, unajua sisi ni binadamu, tunaweza kuwa na tofauti ya kisiasa, lakini mambo kama hii ikipatikana through Mr. Speaker sir, sisi wote tunakuja tunasema pole. Na asante sana Speaker sir kwa kutuongoza kama wabunge na maseneta kuja kusema pole kwa ndugu Khalwale. Wananchi wa Kakamega, kwa sababu sitaki kuchukua muda, kwa sababu kiongozi wangu ameongea. Mimi na Boni Khalwale ni marafiki sana kule katika bunge la Senate. Mkiona tukibadilishana maneno, hiyo ni kawaida ya bunge, msikuwe na wasiwasi. Lakini ndugu Khalwale ananiambia sasa miaka yake ambayo amekaa bunge imetosha, anataka kuja kuwa governor ya Kakamega. Na mimi kwa sababu tumetembea naye kule Senate, mimi namtakia mema, namuombea Mwenyezi Mungu. Lakini Khalwale, kwa heshima sana, vile ndugu speaker amesema, wewe ni mbunge wa senator wa UDA kama mimi, na ikiwezekana, najua kuna tofauti ya kisiasa, ukuje kwa chama ndio utafute kiti ya governor ndio uendeleze Kakamega iende mbele, lakini ni wananchi wataamua. Ile speaker amesema sisi wote tunataka Kenya moja na sisi ni watu moja. Na mimi nataka nikuambie na nikushukuru speaker kwa kuleta ujumbe wa rais. Sisi kama team ambaye inaongozwa na Rais William Ruto, ukiweko ndani, tunakushukuru kwa kushikilia bunge na kushikilia serikali, kwa sababu wewe ndio umeongoza jamii ya hapa Western Kenya tufanye kazi pamoja. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu mimi ni jirani. You don't know the value of something until you lose it. What you have invested as the speaker, as a national leader, wewe si kiongozi hapa kijiji, wewe si kiongozi ya Western, wewe ni kiongozi ya kitaifa. Na nataka niulize jamii ya Mulembe waendelee kukushikilia, kwa sababu hapo mbele 2032 wewe ni baadhi ya viongozi ya kitaifa ambaye tutaketi chini tupange vile Kenya inaenda mbele. Don't take Speaker Wetangula for granted. Their CV, the track record, the political acumen he has in this country si ya kawaida. Ni kiongozi ya kitaifa.